Bwana mpenzi mtazamaji wa Maka TV, habari ambazo zimetufikia hivi punde tu kutoka katika klabu ya Yanga ni kwamba uongozi wa klabu hiyo umeachana na kocha wao mkuu Angel Migo Gamondi. Aha, ni habari ambayo imetufikia hivi punde tu ambayo uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii imeposti taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, wakati basi naendelea kukupa habari hiyo, ningekuomba ufanye kulike, kukomenti, kushare, na kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa, na kusihi basi ufanye kusubscribe, huku pia ukibonyeza alama ya kengele pale juu ili kuwa katika familia yetu na kupata habari kemkem kila pale ambapo tunazitupia. Na taarifa basi ni kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Migo Gamondi, na vile vile uongozi wa Yanga umesitisha pia mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndou. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na kuwatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Imeandika taarifa hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, huku pia ikimaliza kwa kusema kuwa tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na kutarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele, nyuma mwiko. Mpenzi mtazamaji wa Maka TV, hiyo ni takribani wiki moja baada ya Dar es Salaam Young Africans kupokea kichapo cha bao 3-1 kutoka timu ya Tabora United na kuzua taharuki kubwa hasa kwa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo pendwa hapa nchini, klabu ambayo ina mashabiki wengi kweli kweli, huku kila mmoja akisema lake kufuatia kichapo hiko. Muda si muda basi, mpenzi mtazamaji, tutakuletea maoni kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga kuhusiana na uamuzi huo ambao uongozi wao umechukua wa kuvunja mkataba na kocha Gamondi, ikiwa ni baada ya michezo miwili ya kufanya vibaya kwa klabu yao. Naendelea kukusisitiza basi mpenzi mtazamaji wa Maka TV kuzidi kulike, kukomenti, kushare posti zetu, na kwa wewe ambao hii ndo mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa, usiache basi kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kikengele pale juu, kwani ukifanya hivyo utakuwa umetenda unyama mwingi kwelikweli. Lakini pia vile vile utakuwa umejiweka katika nafasi kubwa ya kupata mastori yetu mapya kila pale tunapoyatupia. Kumbuka pia kuwa Maka TV ndo habari ya mjini.